Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu tena kwenye Gumzo ya tareikh yetu hii, na kama ambavyo tumeuanza msimu wetu huu wa tatu, tumesema kwamba ni msimu wa tatu ambao mahususi kabisa unaangalia tareikh yetu pale panapohusika Oman na Afrika ya Mashariki. Tunaangalia kuhusu namna ambavyo uhusiano wa Oman na Afrika Mashariki ulianza, ulivyokuwa na ulivyoendelea. Na baada ya kupata utangulizi katika wiki iliyopita na Sheikh Riadh hapa Al Busaidi akiwa nchini Oman, leo hii tunaingia katika silsila ya pili katika msimu huu wa tatu ambao tunaangalia kuhusu kuja kwa utawala wa Al Busaidi katika maeneo ya Afrika Mashariki. Sheikh Riadh, karibu sana kabisa katika gumzo lako hili la tareikh yetu.
Asante sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, na nakushukuru tena kwa kunikaribisha tena mara hii, na inshallah tutafanikiwa na mambo yetu.
Amin, Allahumma amin. Naam, tuanze mwanzo kabisa. Mwanzo penyewe ni kwamba tuangalie, bila shaka maeneo kadhaa ya Afrika Mashariki yalitawaliwa na utawala wa Al Busaidi kutoka nchini Oman.
Naam.
Kitu cha mwanzo ambacho kinamjia mtu kichwani ni kwamba ilikuwaje? Palikuwa na mazingira gani ambayo yalipelekea utawala wa Al Busaidi ukatoka ulikotoka huko mbali Omani ukaja ukatawala Afrika Mashariki? Hili ndilo ambalo nadhani kwamba tulianze mwanzo leo hii, tumpe faida mtazamaji wetu ajue yalikwendaje, yalitokeaje, yakawaje. Tafadhali, karibu.
Asante sana. Hata sijui nianze wapi kwa hakika, lakini manake kusema na kweli, na hakika kuwa wasikilizaji wote wanajua kuwa tarehe ya Afrika Mashariki ina mengi sana ya kuzungumzwa, na yametokea mengi katika Afrika Mashariki na yaloandikwa na watu wengi mbalimbali wa lengo mbalimbali na kuhusu mambo mbalimbali. Kwa hakika kusema la kweli ni kama kujaribu kuparamia mti mkubwa sana wenye una matawi mengi sana na una majani mengi sana na matunda mengi sana. Kwa hivyo kuweza kufahamu ilikwendaje Afrika Mashariki ikaingiliana na Omani sana. Kwanza tunaweza kusema turejee nyuma katika halika zetu tulizofanya, silsila zetu za kabla ya hapa, itatupa tarehe ya yaliyotokea kabla, miaka alafu ya miaka na kila kitu. Lakini swala lako limezidi, limekuja limebanana sana kwa kulikuwa na mazingira gani yaliyowaleta Al-Busaidi kutawala Afrika Mashariki.
Naam, tafadhali kabisa. Maanake mahsusi kabisa wao hasa kwa nini wao palikuwa na kipi kilichowasukuma, kipi ambacho kilitayarisha haya mazingira ya wao kutoka walikotoka wakaenda kutawala Afrika Mashariki?
Naam. Kwa hakika kusema la kweli, kwa upande wangu inasema kuwa hapakuwa na mazingira ya kuleta utawala wa Al-Busaidi wa Omani kuja kutawala Afrika Mashariki. Yaliyotokea ni maendeleo baada ya Waomani kuwatoa Wareno au Maportuguese katika pwani ya Hindi, yani pwani yote nzima walikuwa Wareno walikuwa wameitawala kama tulivyosema kabla kwa miaka 200 na kwa ukatili mkubwa sana. Sasa hapa kwa hakika itabidi niende kidogo nyuma nizungumze yaliyotokea habari hii ya kuwaondoa Wareno, kwa sababu miaka 200 ni muda mrefu, na jambo moja ambalo kwa hakika ningependa kusisitiza sana kwa wasikilizaji ni kuwa lazima tujitie katika akili zetu, tuzitie katika miaka hiyo iliyopita. Hatuwezi kupasisha hukumu yoyote Ilikwendaje, kwa nini, huyu kafanya nini, ukafanya nini, kwa fikra zetu za kisasa. Lazima ziwekwe za wakati huo, yaliyotokea wakati huo, kwa sababu mambo mengi yalikuwa hayajulikani. Au kwa mfano, chukua kitu kimoja tu, imetokea habari, wanaopelekewa habari itachukua mwezi mzima mpaka ifike habari, kwa sababu ya majahazi inachukua upepo, na ikiwa upepo mnavuma utakwenda mbele, au hauvumi itazuia safari. Kwa hivyo hapa mimi ningependa kueleza, ikiwa mtaniruhusu, nirejee nyuma kidogo, nieleze ile yani kanuni za Omani zilizokuwepo zama hizo. Katika mwaka 750 kama hivi, Omani ilikuwa na mfumo, yani system ya kuchagua maimamu kutawala. Kuchaguliwa imamu, yeye akawa ndo ni mkubwa wa nchi. Na katika nitarukiza sasa hivi, hiyo ilikuwa mwaka 750. Wakapita maimamu wengi sana tokea zama hizo, wanachaguliwa, inaendelea nchi na nini, na inafuata kanuni za kwa mujibu wa ile sheria walioiweka wenyewe, na ilikuwa ni sheria, kwa hakika ni sheria ya Kiislamu. Katika mwaka 1630 alichaguliwa kwa Imam Nasr bin Murshid bin Sultan al-Ya'rubi. Huyu Imam Nasr yeye alivinjari kupigana au kuwapiga Wareno watoke katika nchi ya Oman. Maanake wakati huo Wareno walikuwa washaikamata Oman zaidi ya miaka 100 na kitu, wameshaitawala pwani kote zile, maanake ile miji mikubwa ya pwani yote wameizuia wao, wameitawala wao, na kwa nini hii. Mbali sisemi kwingine kote, maanake nchi zote wamezikamata, lakini yeye ilikuwa awatoe hapa Oman. Huu ulikuwa mwaka 1630, na yeye katika kufanya harakati zake aliwaunganisha makabila ya Omani pamoja ili wote wawe wamoja, ili wampige Mreno. Akaanza kufanya hivyo na alifaulu sana, na katika mwaka 1649 alifariki yeye, na akachaguliwa imamu mwingine ambayo ni alikuwa jina lake Sultan bin Saif al-Ya'rub vile vile. Na huyu Imam Saif, Imam Sultan bin Saif, na yeye vile vile alikuwa na kavinjari sana awatoe vile vile Wareno, wazidi kuwatoa not sio Omani tu, mpaka nchi za karibuni zote zile. Akafanikiwa kwa hakika kufanya hayo, na watu wa Afrika Mashariki waliposikia, walipopata habari hizo, wakamletea salamu na sisi tunakuomba uje utukomboe katika hizi mbinu za hawa Wareno na ukatili wao na ufisadi wao. Tukumbuke kwamba kama nilivyosema mwanzo, majahazi yalikuwa yakitegemea upepo, kwa hivyo habari hupatikana baada ya muda, sio pale pale. Imam Sultan Saif akakubali, akapeleka nini manuari zake Afrika Mashariki kupigana na Wareno na kuwaondoa alivyoweza, lakini taban ilikuwa masala ya kuwa kawaondoa kama kwa muda mfupi, kwa sababu Wareno walikuwa na nini yao, manuari zao zote ziko bara Hindi, ambao ndio walikuwa ndio base yao kule. Yeye huyu Imam Sultan alifariki katika mwaka 1679 na maimamu wengine wakawa wamekuja, wamechaguliwa, wametawala na nini, lakini nitaifupisha sasa hivi kwa sababu katika mwaka 1700 na kitu Wareno wakawa wakamalizika, manake walipigwa sana mpaka mwisho wakakimbia mpaka kuna kisiwa kidogo walijenga wao ngome pale inaitwa Ilha de Mozambique.
Walipofika pale wakasalimu amri, wakasema sisi hapa tuachieni hapa na tutasaini, tutatia mkataba kusema hatutokuja tena kaskazini hapa pahali. Ndio maana Mozambiki kabakia ya Wareno, hawakurudi tena wao huku kaskazini ya baada ya hapo. Halafu unajua hili ndio jambo lenyewe ndo wanasema kwa lazima tufahamu wakati ule mambo yalikuwa yametokea zama zile. Tazama, kabla ya Wareno kuja kulikuwa na biashara kubwa sana, tunajua sote, na hata ndio yasema yule Nicholas Mgiriki alioandika katika ile Periplus of the Arabian Sea, aliandika kwa biashara iliyokuwepo na wafalme mbalimbali walikuwa katika kila mji, kulikuwa na mfalme wake na watu wanafanya biashara. Hakutaja hata pahala pamoja kuwa walikuwa wakipigana kupigania ile biashara. Na vile vile zama hizo hapana hata majahazi mamoja ya wafanyabiashara yaliokuwa na mizinga au mabunduki ya kupigana wenyewe, mpaka alipokuja Mreno. Alipokuja Mreno akaanza kufisidi, akaipiga miji yote ambayo nini iliyokuwa ina ustaarabu wake na utamaduni wake, na nimetaja katika halka za kabla, kwa mfano kama vile Kilwa na Mombasa na nchi zote kwa hakika walizipiga sana, alafu mpaka huko bara Hindi. Na Omani vile vile baadaye wakachukua wakaipiga sana vile vile. Kwa hivyo hapa utaona ile mambo yaliyotokea akilini, watu wameanza kubadilika, wameona kuwa na sisi lazima tutafute mabunduki, tutafute mizinga, tupigane. Na hii jambo ambalo bahati mbaya ndio imeleta yale zile kama chuki au ufisadi katika nyoyo zetu vile vile, kwa sababu tazama, walipoingia Wareno wakatoa hukumu kuwa hapana mtu yoyote, nchi yoyote anayeruhusa ya kufanya biashara bila ya kibali kitocholewa na Mreno. Sasa wewe niambie, wewe mtu uliokuwa na biashara yako unaendelea, mara unaletewa hukumu, huna ruhusa kufanya biashara. Wale watu wengine wengi wakaanza kufanya mambo ya kwa siri, mpaka ikiangia mwisho wakaanza kuwa maharamia, yaani pirates. Na tumeyazungumza haya vile vile katika halka za msimu wa pili, habari hii ya hawa maharamia waliokuwepo na nini. Sasa ile imebadilisha watu katika nini muamala wao na watu wengine vile vile, ikawa sasa weshaanza kuona sisi badala ya kufanya biashara tutangojea majahazi yanayopita ya biashara, tutayateka, tutachukua mali yao, tutafanya kama walivyokuwa wakifanya Wareno. Na haya ndio mambo yaliyotokea, ndio hayo nini yaliyotokea katika wakati huo. Vile vile ikawa watu wenyewe vile vile wakaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja anapigania apate ukubwa au awe yeye ndo mkubwa mlinzi wa nchi au kabila na mambo kama hayo. Na kwa sababu sasa hivi Mreno keshashindwa, keshaondolewa, wengi katika wao wakaanza kuleta mambo hayo, na hapa Oman yakatokea mengi sana. Walikuwepo yani katika mwaka 1737 Mafursi Persians walikuja wakaihujumu Oman, wakaikamata baadhi ya sehemu kubwa ya Oman. Vile vile walikuwepo mawahabi waliokuwa wametokea Hijaz wakawa wanahujumu Oman, na vile vile walikuwepo taban, walikuwepo na watu ambao walikuwa wakiwasaidia vile vile. Haya ndio mambo yaliokuwa yametokea mpaka mwisho ikawa alikuwepo wali wa Sohar ambaye jina lake alikuwa Ahmed bin Said. Yeye alikuwa ni wali wa Ahmed bin Said al-Busaidi, yeye alikuwa ni wali wa Sohar.
Akaanza kufanya jeshi kuanza kuwapiga hao walio Mafursi na wengineo. Akajaribu kwanza kuwakumbanisha makabila washikamane ili wawatoe hao Wafursi. Na
Kidogo hapo, samahani kidogo bwana Sheikh Riadh, kabla hujakwenda mbele. Huyu Sheikh Ahmed Al-Busaidi ndiye ambaye atakuja kuwa huyo mwanzilishi wa utawala wa Busaidi.
sitosema alioanzisha utawala wa Busaidi, yeye
La kwanza. La pili ni kwamba umesema kwamba aliyaunganisha makabila ya Oman wakati na yeye
aliyoangulisha makabila,
alikuwa liwali wa Sohar.
alikuwa liwali wa Sohari yeye, lakini
Haya. Omani kwa hivyo wakati haikuwa nchi moja ambayo tunaitambua hivi leo ni Oman. Ni makabila mbalimbali.
ilikuwa nchi moja, ilikuwa nchi moja, lakini makabila ni mbali mbali. Kama tuseme sasa hivi wewe uko Tanganyika, kuna makabila chungu nzima kule, lakini nchi ni moja Tanganyika. Wale makundi ya makabila haikufanya ile nchi siwe nchi moja, lakini kila mmoja alikuwa akipigania, mimi nitakuwa hivi, au hii sehemu yangu, hii sehemu yangu. Huyu wali yeye kwa sababu sasa hivi nchi imeanza kutawaliwa na watu wengine, akaanza kuwapatanisha au kuwajumuisha makabila mbalimbali ili wapigane, kama yule Imam Nasr bin Murshid alivyofanya. Aliwachukua makabila yote akasema lazima tuungane tuwe pamoja ili tuwapige Wareno. Na yeye huyu Imam nani huyu Ahmed bin Said al-Busaidi alifanya hivyo hivyo. Yeye akaanza akafanikiwa sana kwa hakika, na katika mwaka 1747 yeye akachaguliwa ndio imam. Sasa hapa ndo pale ndo maana akasema sikutaka kusema yeye ndo alioanzisha ufalme au si ufalme, kwa sababu yeye alikuwa ni mwananchi anaipigania nchi yake. Baadaye wananchi wakamchagua yeye awe imamu. Katika Mabusaidi yeye ndo wa mwanzo aliokuwa ni imamu wa Oman. Kabla ya hapo walikuwa kama tulivyosema Al-Ya'rubi na wengineo kabla ya hapo vile makabila mbalimbali, kwa sababu walikuwa na system na mfumo wao wa kuchagua nani atakuwa imamu, na kulikuwa na kanuni fulani ikiwa anaweza kuweza kuzifata hizo au kushinda masuala yao, yeye ndio atachaguliwa awe imamu. Kwa hivyo ulimamu ulikuwa unatoka, haukwenda kwa kabila, ulikuwa unatambaa kwa kila alioweza kuweza kuumini. Na mara hii yeye akaupata uimamu na akaweza kuwajumuisha jamaa makabila mengi, wakawapiga waliokuwa ndani hii. Na yeye alikuwa mtu wa biashara, alikuwa na majahazi mengi, na vile vile alikuwa mtu mwenye busara sana. Akaanza kuwashajaisha Waomani wafanye biashara na vile vile walime, wapate kuwa walimaji. Akapata wafuaji wa nini, watu wengi kwa hakika waliomfuata wakamtii sana, na akatawala kwa muda wa miaka 39. Oman ilikuwa katika amani, lakini wakati huo huo yeye Imam Ahmed bin Said akaanza kuona na akayaona sasa kuwa wazungu washaingia katika bahari ya Hindi, na Waingereza washaikamata bara Hindi. Kwa hivyo akaanza akakumbuka mambo waliyofanya Wareno, akaanza kuchukua hadhari naye vile vile, akaanza kujenga jeshi, akaanza kujenga vile vile jeshi la bahari, yani navy, ili kujikinga naye vile vile. Kwa hivyo ingawa alikuwa kishawatambua, manake walikuwa kwa Wafaransa, walikuwa kwa Madachi, na Madachi maana Holandi, manake ukitumia Dutch hapa mara nyingine inachukuliwa ni Mjerumani kwa sababu ya ile lugha Deutsch. Kwa hivyo walikuwa Maholanzi na Wafaransa na Waingereza washaingia sana katika, na walikuwa wanapigania vile vile sehemu mbalimbali. Kwa hivyo yeye akaanza kujua, akaona kuwa mambo haya yatatufikisha kule kule tulikotoka, kwa Wareno tuliowapiga na kila kitu. Kwa hivyo akachukua hadhari, akajenga jeshi, akajenga na jeshi la bahari, ikawa lina nguvu sana. Hapo manake unajua alipofariki yeye alikuwa na watoto. Sasa kwa sababu mambo yamebadilika katika ulimwengu wetu wa hii area, eneo hili tunalosema, mambo yameshaharibika sasa hivi. Wazungu washaingia na wote wanataka kufanya utawala na kuzikamata biashara. Uimamu ukaanza manake ni kama wazungu wanasema by default, wakaanza wakasema la, tukianza kufanya mambo ya kuchagua imamu tutaingiliwa hapa kama Waingereza walivyoingia bara Hindi wakawagawa wale wafalme wenyewe kwa wenyewe ili wapate kwa watawala, ile wanayosema wenyewe wazungu divide and rule. Ndio maana wameweza kuikamata bara Hindi kwa njia hiyo. Akaona sisi na sisi tukifanya hayo hapa watakuja watakamata makabila haya, waambie sisi tutakupeni hichi, tutafanya hichi, au tutakusaidieni kwa nini silaha ngapi, tutakufanyia hivi, ili wagawanyike, ili wapate kutawaliwa. Kwa hivyo alikuwa keshaweka nani yake.
Kidogo tena kwa Bwana Riadh. Kwani katika mataifa ya bara Hindi wakati huo walikuwa hawaongozwi kifalme, hawakuwa na walikuwa nao pia wanaongozwa kwa mfumo huo wa kuchagua mtu ambaye ni bora kabisa katika nchi na sio kwamba mtu ambaye anatoka na ukoo fulani awe mtawala wetu.
Na
Tulizungumza huko nyuma, tulizungumzia kuhusu masuala ya Goa na wapi na wapi
Barahindi walikuwa na wafalme,
na wafalme, na bado wakawa wamegawanywa, lakini wakawa kila mtu amechukua
wao, walikuwa na wafalme wamegawana. Sasa wafalme wao walikuwa kila mmoja ana eneo lake kubwa, na kila mmoja alikuwa ni, lakini vile vile kila mmoja alikuwa akimnyari mwenzake, akimngojea tu huyu akiwa akiteleza kidogo, mimi nitakwenda kuichukua. Na hapo ndo wakaweza Waingereza kuweza kuwagombanisha wenyewe kwa wenyewe, na watamsaidia huyu dhidi ya huyu, wakaikamata bara Hindi yote. Na hayo ndio walikuwa wakiogopa hapa huyo Imam ni Ahmed bin Said. Yeye alikuwa na watoto wa kiume. Sasa wale watoto wa kiume alipofariki yeye, watoto wa kiume wakatawala. Yule mwanawe mmoja ambaye ni Said akachukua yeye, lakini walikuwa ndugu watatu. Ikatokea hitilafu mbalimbali, na sitokwenda katika, sitoingilia ile hitilafu zenyewe waloingilia wenyewe kwa wenyewe, lakini aliotawala hasa baadaye ni mwanawe mmoja ambaye Sultan, jina lake Sultan bin Ahmed, ambaye ni babake Said bin Sultan. Ndio baadaye tutakuja kwenye hii hadithi ya huyu Said bin Sultan, yeye ndio alikuja Afrika Mashariki akawa mfalme. Lakini Ahmed bin Sultan bin Ahmed akawa yeye akatawala, yeye akachukua ufalme. Na katika zama zile, unajua walipokuwa Wareno wamepigwa na Maomani wakaondolewa, Maturki walikuwa wamefanya nini kama zawadi, kila mwaka wanamletea mfalme wa Oman au imamu wa Oman zawadi kumshukuru kwa walioyafanya kuwatoa Wareno, kwa sababu tusisahau Maturki vile vile walijaribu sana kuwapiga Wareno, lakini hawakuweza kufanikiwa kwa sababu hawakuwa na njia ya kuingia na majahazi yao makubwa yenye mizinga katika pwani ya India, ya pwani, yani pwani ya Hindi, kwa sababu ingebidi uende mpaka Mediterranean mpaka mwisho Spain, halafu izunguke Afrika nzima. Siku zile kulikuwa hakuna bado Suez Canal, na walijaribu kujenga majahazi huku Red Sea, lakini majahazi yao hayakuwa makubwa kuweza kumpiga Mreno.
Lakini Oman walipowashinda Wareno, yeye akafanya hiyo kuwaletea kila mwaka anawapa zawadi. Huyu Ahmed bin Sultan bin Ahmed alikwenda Basra kuchukua hiyo zawadi. Alipokuwa anarudi akapita katika sehemu ambayo kulikuwa na hao maharamia wengi, akapigana, wakampiga risasi, akafariki. Alipofariki yeye, huku kawacha watoto wawili wadogo wa kiume, na mmoja wao ndo huyu Said bin Sultan. Sitokuingia katika maelezo mengi ya nani yaliyotokea hata akawa yeye mfalme na nini, lakini huyu Said bin Sultan akatawala yeye katika mwaka 1806. Babake aliuliwa 1804, lakini alikuwa bado mdogo yeye, maanake kachukua ufalme takriban mtoto wa miaka 15, lakini alikuwa na shangazi lake ambaye alikuwa ndo ana nguvu kweli kweli, na hii hadithi yake kwa hakika ni peke yake, kwa sababu inachukua buku zima kueleza yaliyotokea. Kwa hivyo, lakini yeye huyu Said alikuwa mtoto na akili, alifahamu mengi sana, na wakati ule Uingereza ilikuwa keshaikamata sehemu nyingi sana za katika pwani ya Hindi, na Mfaransa vile vile. Lakini wakati ule vile vile Mfaransa na Mngereza walikuwa wanapigana wao vita vinaitwa Napoleonic Wars. Kwa hivyo wao vile vile walikuwa na vita vyao, lakini huku vile vile walikuwa kila mmoja anajaribu nani ataikamata nchi zaidi kuliko mwenzake. Huyu Said bin Sultan yeye alipoanza akaanza, ilikuwa matatizo yalikuwa vile vile, mazingira yalikuwa mengi, kwa sababu mawahabi wakawa bado wanakuja kuhujumu Oman, na hawa maharamia walikuwa bado wana nguvu nyingi sana bado, na vile vile wazungu walikuwa washaanza kumzunguka. Kwa hivyo yeye akaanza kufanya mpango wa kuingiliana mikataba ya kufanya biashara, lakini wakati ule ule vile vile yeye ile jeshi na jeshi la bahari akazidi kulifanya liwe na nguvu, na kwa mujibu wa wenyewe waandishi wa kizungu wanasema ilikuwa Mngereza keshaikamata kila kitu, alikuwa yeye ndo kama nini Lord of the Seas. Hata iko nyimbo ya Kiingereza katika nini, sio national anthem, lakini katika nini zao kusema kuwa Britannia rules the waves, sijui kama mwawe kusikia. Lakini wakaandika kuwa isipokuwa nchi moja tu ambayo iliyokuwa na jeshi la bahari la kupiganiwa mfano ni Oman. Na kweli wakati ule Said bin Sultan akaliweka jeshi kubwa sana, na meli zake sio meli tu, akizifanyisha meli kwa hao hao Waingereza, akiwapa oda Waingereza kutoka Bombay wamfanyie meli na mizinga na kila kitu. Kwa hivyo alikuwa akizifanya meli zake ni kama za wanazozitumia wao wazungu walipokuwa wanakuja huku bahari ya India. Kwa hivyo zilikuwa na nguvu sana.
Sawa.
Na ulikuwa utakuuliza swali.
Nitakuuliza swali kwa sababu na tushamfika sasa Said bin Sultan mwenyewe ambaye ndio huyo atakuja kutawala Afrika Mashariki moja kwa moja.
Naam.
Lakini kule nyuma nilidhani kwamba pana pahala ambapo ulitaka kutuunganishia, kutuonesha kwamba walipotoka watu wa Afrika Mashariki kwenda kuomba msaada wa Omani kuja kumuondoa Mreno, ndio ukawa mwanzo wa Omani kuikalia Afrika Mashariki.
Naam.
Je, kwa sababu hii ndivyo katika tarehe rasmi inavyosemwa katika Afrika Mashariki ni kwamba tulitoka kweli, ni kweli tulitoka sisi Afrika Mashariki tukaenda kuomba ndugu zetu wa Omani kwamba waje msaidie kumuondoa Mreno, lakini hatukuwaomba tutawale wao.
Naam. Naam.
Walichofanya kwamba walimuondoa Mreno alafu wao ndio wakatawala. Walimuondoa Mreno mwaka 1600 kadhaa tuseme, halafu wao wakasema wakajiweka wao, kwa hivyo wakawa ni wakoloni wapya tofauti na wale wakoloni wa mwanzo ambao wazungu walikuwepo.
Naam. Mreno. Naam. Inategemea
Ndio nataka kujua namna muunganiko wake. Je, kabla hatujakuja kwa Saidi hapa ambaye yeye mwenyewe
naam. Inategemea umekusudia ukoloni namna gani. Maana yake tazama, Pahala popote lazima iweko kanuni na iweko amana. Ukienda umekwenda kuwakomboa watu, umekwenda kuwasaidia kuwatoa nini, lakini ikiwa hakuna serikali, hakuna mpango wowote, litatokea tena fujo. Na yametokea kwa hakika, kwa sababu kama nilivyosema, yule Imam Murshid alipomaliza na yule wa pili alipokuja akawatoa Wareno kama alipowatoa kabisa manake Afrika Mashariki, akaweka mawali, yani magovernors. Sasa wale magovernors hawakutawala kwa jina manake kuwa ni mfalme, lakini upande mmoja ni kama hivyo, kama unavyosema kuwa wamekuja wameleta magavana wao kutawala, lakini ile utawala wenyewe walikuwa wanapeleka salamu kuwa kumetokea hivi, kumetokea hivi, wanakuja kwa sababu ukitizama hata katika mabuku yote yaliyoandikwa haikuandikwa kuwa hawa ma governors walikuwa na uwezo au walikuwa na sulta kama magavana waliokuwa wa Kireno, kwa sababu hawakuwa na majeshi wao, hawakuwa na majeshi, lakini walikuwa muamala wao na walokuwa wale wananchi walio pale, na wao wenyewe ni kwa wengi katika wao wanatokea huku kupande za Oman, kwa hivyo wakijuana. Sijui kama nimeweza kulifananua, nahisi kama
Bado nataka kuna jambo nataka kufafanua kidogo hapo kwamba huyu Murshid ambaye ndio kaleta msaada wa kijeshi kwa Afrika Mashariki, Murshid huyu kabla hajafariki dunia akawa ameleta magavana wa Kiomani kutawala maeneo ya Afrika Mashariki ambayo wamemuondoa Mreno.
naam,
Ni sawa. Lakini maeneo ya Afrika Mashariki pia alikuwa na tawala zake kwa mujibu ambavyo tunaambiwa katika tarehe ya wanaoandika tarehe ya eneo hilo kwamba kwa mfano kulikuwa kuna watawala wa Kilwa, watawala wa Mvita wa maana Mombasa, watawala wa Lamu, watawala wa Pemba, watawala wa Tumbatu, na kila sehemu ilikuwa na watawala wake. Ni sawa kabisa.
kweli kabisa.
Kwa hivyo hawa magavana ambao kawaleta walikuwa ni kwa sababu gani?
Like,
Au wao wamekuja sasa kuchukua utawala hawa watawala wa kienyeji ambao walikuwepo kabla?
sasa tuisome hiyo history.
Naam.
Hao watawala waliokuwepo wote waliuliwa na Maportugizi. Walipokuja kukombolewa, walipokuja Murshid akaleta jeshi lake kuwapiga Wareno, ilipokwenda habari bara Hindi, akaleta jeshi lake wakawakamata. Kwa mfano na hii nimesema katika silsila ya pili, msimu wa pili, katika silsila moja katika zake, akaleta akawakamata wafalme wote wa nchi za pwani zile zote, Faza, Malindi, Pate, Mombasa, wote wakachukuliwa, waliouliwa pale wakauliwa, wengine 12 wakachukuliwa mpaka bara Hindi. Na siku ya Christmas mwezi 24 wa Disemba wakakatwa vichwa 12 bara Hindi. Hawa nini, na hii wameandika, sio mimi nimeyavumbua haya, wameandika wao wenyewe katika mabuku yao wao waliochukua, na nimeyasema haya katika musimu wa pili, katika mambo walioyafanya hawa Wareno. Kwa hivyo wengi walikuwa washaondolewa, washauliwa kabisa, na kwingine kote wameshazibomoa nini hii, kama Tumbatu, mji wa Tumbatu waliuvuruga kabisa, wakakimbia watu wote, walikuwa hawakai tena pale, mpaka leo ni gofu tu. Pemba miji mingapi chungu nzima walikuwa vile vile walioihujumu, wakaivunja vunja, watu waliokimbia wamekimbia. Unguja vile vile wamefanya, na yote haya yamo katika mabuku yao wao wenyewe, na ikiwa tutapata nafasi tunaweza kuirejea baadaye nika nini hii kuyataja tena kuwakumbusha wasikilizaji, kwanza mabuku gani, nani alioandika, sio sisi wala sio wana historia wa sasa, la, wao wenyewe wa zama hizo katika majahazi yao walikuwa wakiandika maneno hayo. Kwa hivyo
Naam, asante sana. Kwa hivyo ikiwa ninaweza kufanya muhtasari ambao umeyazungumza mpaka hapo, ni kwamba kweli Imam Murshid ameleta jeshi la kuwasaidia watu wa Afrika Mashariki kumuondoa Mreno.
Naam.
Ni kweli kwamba akaleta magavana wake, lakini kaleta magavana wake kwa sababu palikuwa pana, wanasema kwamba pana ombwe la utawala, yani pana vacuum tayari.
Naam.
Watawala walikuwepo mwanzoni wale wa wenyeji wameshauliwa, wameshanyongwa na Wareno. Maeneo ya Afrika Mashariki ambayo yamekombolewa kutoka Wareno, lakini hayakuwa na watawala wa kienyeji ambao wanatambulika. Kwa hivyo ili kuweza kuwasaidia wenyeji hawa sasa wana tawala zao za kuweza kujiendesha, ikabidi pawe na aina fulani ya utawala ambao ndio ukaletwa na wakaletwa magavana kutoka Oman na Imam Murshid.
Na
Ni sawa nilivyokuelewa?
sawa si sawa, nusu nusu, kwa sababu walioletwa hawakuja kwa manigavana kwa sababu ya kuchukua mahala mawale wafalme walioondolewa. Wameletwa hawa kwa sababu ya kuweka amani. Mpaka kwa mfano walileta majeshi vile vile, wakaweka majeshi. Yale majeshi ikiwa Mreno atarejea na yametokea, wapigane nao tena, wapiga tena. Kwa hivyo wamewekwa majeshi na wafuasi na wakubwa wao ili kuwahami wa nchi, wale wananchi wa pale. Ilikuwa hakuna, kwa mfano yule governor hakuwa akitoa kanuni zozote za nini hii kusema kuwa lazima mlipe hichi au mfanye hichi. Ilikuwa biashara inaendelea kama desturi, lakini wao walikuja wamekuweka kama kuweka amani ili asitokee tena Mreno au yoyote mwingine akaja akafanya ufisadi. Na baadaye kwa hakika inshallah tutapoendelea na hadithi hii siku sahihi, tutaona baadaye tutapokuja kuzungumza, maanake ulitaja wewe kabla habari ya ukoloni wa Omani na ukoloni wa wazungu, ikiwa sawa si sawa. Hapa tutapokuja kuzungumza hayo tutaweza kufananua yaliyotokea, kwa sababu
Naam.
naam
Nilikuwa nasema kwamba kwa sababu pia kwenye wanaweza wanavyosema parallelism, tunaweza kujenga muamala au uwiano kwa mfano na yaliyojiri karne nyingi baadaye katika ulimwengu hivi leo tunaoishi mimi na wewe Sheikh Riadh hapa, kwamba tunajua kwa mfano, ingawa pengine hazifanani sana, lakini kuna namna ambayo pengine tunaweza kupata huo aina fulani ya mshabaha wake, kwamba Marekani imeivamia Iraqi ikisema kwamba inakwenda kuwasaidia Wairaqi dhidi ya utawala wa Saddam Hussein ambaye ni dikteta mkali, mbaya, mwovu, ana silaha za sumu na kadhalika na kadhalika.
naam
Ikamuondoa, ikamuua pia. Kama ilivyofanya pia ikamuondoa, wavamia watu wa magharibi wakawasaidia wa Libya kumuondoa Gaddafi na kumuua pia.
naam naam
Halafu wakaweka tawala zao, lakini wao sasa wakaweka tawala ambazo wanavyosema zimetokana na wao wenyewe, wao kufanya Afghanistan kama Hamid Karzai wapofanya wapi kule Iraq wakamweka sijui nani akachukua nafasi ya Saddam Hussein na kadha wa kadha.
naam naam
Kwa hivyo ni aina fulani kwamba wao wanavyodai leo Marekani na watu wa magharibi ni kwamba waliweka tawala kwa sababu kurejesha order, utawala wa sheria, kurejesha amani na usimamizi mzuri.
naam kabisa.
Kwa hivyo ni mshabaha huu tuseme unavyoelekea.
Lakini kama nilivyokuambia mwanzo, kumbuka kuwa tusijitie katika mazingira ya kufikiri kisasa na zama hizo.
Naam. Leo nimekuelewa.
Zama hizo mambo mengi yalikuwa ni mengine, na sababu na shuruti na maendeleo yalikuwa mengine, sio kama ya kisasa. Na yaliyobadilisha yale walioleta wale waliokuja baadaye kwa nguvu, wao ndio waliozibadilisha tabia zetu, akili zetu, muamala wetu baina yetu na mambo mengi mengineo, kwa sababu hao waliokuwa wakija, waliokuwa Maomani waliokuwepo au Waarabu au watu wengine, kabila zote zilizokuwepo Afrika Mashariki zama hizo, walikuwa wakifanya biashara, hawakuwa wakipigana wala hawakuwa wakiuana, na kila mji kweli ulikuwa na mfalme wake, lakini hawa wafalme hawakuwa wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Kila mmoja anajua mimi eneo langu, mimi nina pato langu na watu wangu na kila kitu.
Baada ya kuja Wareno ndio yametokea yote haya. Kwa hivyo ile sumu imetoka wapi kutufanyisha sisi? Kwa hivyo tusije tukakwama au tukajikwaa katika kufananisha ya kisasa. Ya kisasa yana maana kubwa sana kama unavyosema, na yana uzito wake kabisa, lakini na wakati ule vile vile ulikuwa na uzito wake. Mie sisemi sio kwa hivi kwa kusema napigania au najaribu kujustify Waomani waliokuja wakatawala au waliokuja wakaleta magavana na nini, lakini ukitizama wale magavana walikuwa hawakuwa ni wafalme, namba la kwanza. La pili, wao walikuwa na wakiishi na watu wenyewe wa nchi pale, na walikuwa wakiweka amani, wamekubalika na wamekubaliwa na watu kuwa wao ndio kama ni mmoja katika wao ambayo ataweza kuweka amana, akasuluhisha, akaweka kanuni, msifanye hivi, fanyeni hivi na nini na mambo kama hayo, lakini haikuwa na
Naam, shukrani. Haya. Nasema sasa sawa vizuri, kwa sababu tayari umeshaniwekea rekodi sawa, ndio nataka niwekee sawa. Hasa tu sogee mbele sasa, miaka 100 karibu zaidi mbele, mwaka 1800 na kadhaa tena, Sayyid Said bin Sultan yeye ndio sasa amekuwa mtawala wa Oman sasa, na yeye sasa tuje.
aiyo yeah. Sasa yeye alikuwa pamoja na kabla ya hapo, wengi katika wao walikuwa na biashara huko Afrika Mashariki nyingi.
Naam.
Kwa hivyo ile biashara ilikuwa inakwenda ikirudi. Hata huyo katika maimamu hao wa mwanzo vile vile walikuwa na biashara zao, wakawa na majahazi yao nakuja na kwenda kirejea. Yeye Said bin Sultan alikuwa mpaka mwisho akafika mpaka Mauritius au Ile de France, siku zile ikiitwa Ile de France kwa sababu Mfaransa ndio aliyochukua yeye ni Mauritius, baadaye ikarejea tena jina la Mauritius. Lakini mpaka kule alikuwa akipeleka biashara, yeye akipeleka nani basi farasi na mapunda Mauritius, na kule wakimpa sukari kuja kurejea nayo. Kwa hivyo biashara ilikuweko, na hii imekuwa recorded na kila kitu. Kwa hivyo kote alikuwa na biashara, lakini alikuwa na mushkila mkubwa hapa hapa Oman. Mushkila wenyewe ndio huu nilokuambia, kwa walikuwa na kulikuwa bado wana Wahabi wanakuja wanaiteka, kijaribu kunini kupatanisha maharamia walikuwa bado wamo, na yeye alikuwa jambo moja vile vile alikuwa anataka alipize kisasi cha baba yake. Akafanya mkataba na Mngereza, manake Mngereza alikuwa vile vile na yeye akihujumiwa sana majahazi yao yalikuwa akipita ya watu wao kwa biashara. Kwa hivyo akamuomba Sayyid Said bin Sultan kwa nini hatuendi kuwapiga hao. Said Said akachukua fursa ile akasema, uzuri tutakwenda bora, manake alikuwa anataka kulipiza kisasi cha baba yake. Wakatoka wakenda, Mngereza akaleta manuari zake na Said Said akapeleka manuari zake, wakaanza kuwapiga, waliwapiga sana, lakini katikati ya kupigana Mngereza akaondoa manuari zake, huyo akaondoka bila kumwambia. Said Said akashtuka kwa maana kwa huyu ni mwenzangu, tumekuja kuwapiga hawa, mara kazichukua jahazi zake kaondoka na manuari zake kaondoka, na yeye akaondoka. Walipigwa sana, walipiga zaidi ya, wanasema katika maandishi kuwa zaidi ya majahazi 50 ya hao maharamia waliyaunguza wakayabomoa, wakayapiga, manake wakayahujumu, na wengi walikufa, na wengi baadaye wakakimbia bara ndani.
Huo ndio mkasa wa Ras Al Khaimah, au sio?
Kwa hivyo akareje, lakini sikutaka kuisema ndio maana
Basi. Hujasema. Mimi ndio nimesema.
ndio imo katika mabuku ya history, sio kitu cha kuficha.
Naam, asante. Naam.
Lakini kama wenyewe wazungu wanasema I'm trying to be political correct.
Naam.
Wakati mwingine lazima ufate, ujizuie kidogo katika maneno, lakini ndio hasa ndio hapo.
Basi. Yalla, twende mbele. Twende mbele.
Na akarejea hapa, lakini bado ilikuwa mambo mengi yanaendelea. Alitamani sana yeye kwenda Afrika Mashariki, na kila akijaribu ilikuwa hawezi kuondoka, kunatokea hichi, kunatokea hichi, mpaka 1828 ndo akaweza kuondoka, akaja zake Afrika Mashariki. Akaja kule na ilikuwa Waomani wengi walikuwa kule, na mji uko ushatapaa, biashara inaendelea. Na kitu kimoja tufahamu hapa, kwa nini biashara ilikuwa Unguja zaidi kuliko kwingine, kuliko bara? Kwa sababu ya amani. Wafaransa na katiza tu kidogo na kwenda kwenye tawi jingine la huu mti, just kudokoa kidogo. Wafaransa walikuwa wanachukua watumwa kutoka Kilwa wakiwaleta Unguja katika kisiwa kinaitwa cha Pwani, ambayo sasa kinaitwa Grave Island. Walikuwa wakiwaweka pale, halafu wakishajumlika wengi, wanaleta jahazi lao kubwa, wanawapakia, wanawapeleka huko Mascarene, ambayo ni Mauritius, Reunion na kwingineko. Na Waingereza walikuwa wakifanya hayo hayo, walikuwa wakija kuchukua, lakini wakiogopa kuacha majahazi yao upande wa bara kwa sababu wasije wakahujumiwa. Walipokingojea kuondoka majahazi wakaja wakahujumiwa, wakija nao Unguja kwa sababu hiyo, na Unguja ikatajirika kwa sababu wao ndio walikuwa wakilipa kodi, lakini hawayasemi hayo.
Lakini wakimlipa kodi nani hapo Unguja? Manake mpaka sasa ndo Said Said amefika hapo, hajaweka utawala.
Sasa
Kwa hivyo naam.
alikuwa wanalipa kodi serikali yoyote aliyokuwa pale. Sasa serikali hiyo ilikuwa nani?
Serikali. Naam.
Ilikuwa serikali iliyotawaliwa Oman, lakini bado halikuwa hakuna serikali maanake kusema kuwa mfalme wa Unguja au mfalme wa Zanzibar au mfalme wa Afrika Mashariki mpaka baadaye alipokuja.
Bado sijafahamu hapo Sheikh Riadh. Waingereza na Wafaransa wanaleta majahazi yao ya watumwa Unguja kwa sababu pana amani ya kutosha.
Sasa na
Wanalipa kodi kwa serikali ya Oman
wanalipa kodi walioikamata serikali pale, na wao wale waliokuwa pale ni nani?
Unguja.
Wao wana nini hii, wamewekwa na mfalme wa Oman, manake tuseme ni governor.
Kwa hivyo ule ugavana ambao tangu wakati wa Imam Ahmad, wa Imam Murshid uliendelea kubakia mpaka naam
Ulikuja baadaye, ulikuja baada ya maimamu kina Murshid, kwa sababu wao hawakujenga kitu kule. Wao walikuja zaidi kuwapiga Wareno wakaondoa. Waliokuja baadaye ni Mabusaidi, wao ndo wakaijenga zaidi, wao wakaleta ma governors, wao ndo baadaye wakaikamata serikali.
tangu maana yake ni kusema tangu Imam Ahmad alipokuja, babu yake
Naam, naam, Said bin Sultan.
Said Said alipokuja yeye akaanza kutanua himaya ya Omani mpaka Afrika Mashariki. Na kwa hivyo kwa maana hiyo yeye akaita magavana ambao moja kwa moja walikuwa wanawajibika kwake yeye kwa serikali ya Oman. Kwa hivyo kodi ambayo inakusanywa Unguja, Mvita, wapi wapi inapelekwa Oman.
Lakini yeye hakuja Afrika Mashariki, hakuja, lakini watu wake waliokuja na majeshi yake aliyopeleka kupigana kule, wao wakabakia pale, ikawa ndo de facto serikali, de facto maanake imekuwa imedhibitiwa, sisi ndio serikali sasa.
La hakuja, lakini aleta magavana wake. Kwa hivyo maana yake ni kusema hata wakati hajakuja Said Saidi zaidi ya miaka karibuni miaka 50 70 nyuma, tayari Omani ilishaitawala Afrika Mashariki kwa njia hiyo ya magavana.
Naam, naam, ilikuwa sasa hilo neno la utawala ndio kidogo linanibabaisha mimi, manake sitaki kulisema utawala kwa sababu hapa ndo ule utawala umekusudiwa vipi, kwa sababu ukisema
Kuendesha nchi, kuiendesha nchi, kusimamia nchi.
kuiendesha nchi, hiyo yes, ni kuiendesha nchi ilikuwa ndio hivyo, yes, tuseme, lakini neno neno la utawala, naam, samahani,
Kwa hivyo wao walikuwa ndio waendeshaji mwa nchi za Afrika Mashariki. Wao magavana hawa ambao waliletwa na ambao wanawajibika moja kwa moja kwa uongozi ulioko Oman wa Imam Ahmad bin Said al-Sultani al-Busaidi, hawa walikuwa wao ndio wanaendesha hizi nchi za Afrika Mashariki.
naam, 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 naam.
Kwa hivyo walikuwa ndio wakusanyaji kodi, kwa hivyo ndio wasimamizi wa mambo ya pale eneo la biashara pale, masuala kama hayo. Ni sawa.
Ehe, ni kuweka amani, kuweka amani, kuweka dasturi na mengi mengineyo.
Kwa hivyo naam.
Ni kama serikali manake.
Sasa naam, sawa kabisa kabisa, serikali. Naam, ni serikali. Asante sana. Maana yote haya ni mazuri, muhimu kuyajua kwa sababu yatayarisha ile sakafu ya mguu ambao kautulia sasa Sayyid Said bin Sultani mwenyewe katika ardhi ya Afrika Mashariki, akakuta mazingira yapo, kakuta hali gani, kwamba je, ni yeye aliyekuja na kuja kuanzisha hizi serikali, hii serikali yake pale, au yeye pia kumbe ni mrithi kama alivyokuwa karithi nini serikali iliyoko Oman, vivyo pia karithi serikali hii ya Oman ambayo inaongoza hizi sehemu za Afrika Mashariki wakati huo.
Naam. Kwa hakika
Tukiepuka neno utawala ambalo unadhani kwamba lina kasi kidogo.
naam. Kwa sababu moja tu, ule utawala tukiutumia neno utawala linakuja utawala wa maukoloni wa kizungu. Ndio maana nimejaribu kukwepa ile neno utawala, lakini ya serikali walikuweko na lazima iweko serikali, otherwise ingekuwa kwa fujo moja kwa moja, ingeona fujo moja kwa moja.
Naam. Asante. Asante.
Na yes, kama yeye Sayyid Said bin Sultan kabla yake yeye, wa hao magavana walikuwa ndio, yes, walikuwa ndio serikali yenyewe. Kwa hivyo hatuwezi kukataa kuwa yeye Sayyid Said alirithi yaliokuwa kabla ya hapo, na yeye alikuwa ni mmoja katika wabiashara, wafanyaji biashara. Kwa hivyo ni kama yeye ni mtu wa biashara, lakini pale pale yeye ndo alikuwa ndo nguvu zake vile vile kwa wale magavana waliokuwa nao pale. Kwa hivyo ilikuwa anapata zaidi, kwa sababu ni serikali inapata lile pato na kwenda kwake vile vile, mbali biashara yake mwenyewe.
Asante. Naam, naam alhabibi. Tumezungumza kwa saa nzima tayari kwa hakika, na kama ulivyosema ni mti mkubwa, mti mkubwa ambao ndio kwanza unaukata kidogo kidogo, hata tawi ni hatujafika bado, maanake hata hatujafika kwenye tawi lenyewe.
Na kweli
Lakini tuseme kwamba mpaka tulipofika katika mazungumzo yetu ya leo, tumezungumza tulipotoka mpaka hasa Sayyid Said bin Sultani ambaye atakuja kuwa kiongozi,
atatawala hapo tu, atatawala awe mfalme wa
atatawala naam Zanzibar. Sasa tumefika pale anataka sasa kuja katika Afrika Mashariki. Naomba tukomee hapa ili tukapoanza kipindi kijacho tuanze sasa yeye mwenyewe Sayyid Said bin Sultan kuja kwake Afrika Mashariki.
inshallah, inshallah. Na kabla hapo tu niseme kitu kimoja.
Naam.
Yeye Sayyid Said bin Sultan hakuwa imam, alikuwa sultan, na sultan Kiarabu manake ni authority.
Naam.
Kwa hivyo yeye alichukua madaraka ya Oman kuikamata, kwa sababu vile vile ingekuwa hakuna mkubwa mfalme au yoyote, tuseme president mkubwa atakuwa na ufalme kuweza kuendesha nchi, ingepotea.
Naam.
Kwa hivyo yeye kaikamata nchi huku, na kwa hivyo yeye alikuwa sultani hapa kama alivyokuwa babake alipoikamata. Na halafu kama ulivyosema, tutakuja Afrika Mashariki, tutaendelea kusema alikuja yeye sultani, ilikwendaje, ikafa vipi.
Asante. Naam, asante. Jazakallahu khair.
Na hapo tutafanunua baina usultani au utawala wa Oman na utawala wa waliokuja wazungu waliokuja ukoloni.
Na ukoloni wa Ulaya. Tutajaribu kujenga mfanano na mpishano, vipi zinakutana, vipi zinapishana kwa aina hizi.
Na kabisa.
Jazakallahu khairan.
Sana.
Asante, asante sana, asante. Basi nikushukuru sana kabisa kwa silsila hii ya leo ambayo tumeanza kuangalia sasa kuja kwa utawala wa Busaidi katika Afrika Mashariki, lakini kwanza tumesema tutengeneze mazingira ya vipi utawala huu ulikuja, na umetueleza kwa undani kabisa. Najua kwamba muda hautoshi katika masuala haya ya tarehe siku zote, lakini naamini kwamba tutapata tena wiki ijayo na wiki zijazo. Maanake leo ilikuwa tuzungumzie masuala matano, badala yake tumezungumzia moja tu, Na halikumalizika vizuri.
Ngoja kweli, na kama nilivyokuambia ni kama mti mkubwa, kwa sababu huwezi ukatoka tawi hili ukaenda tawi hili ukaenda tawi hili, utapotea.
Naam. Mkubwa. Kupotea. Naam, ni kweli.
Lazima ulishike lile tupate ule msingi, na msingi tumejaribu kuweka leo kuonyesha ilikwendaje hata Omani ikamalizikia Afrika Mashariki, kwa sababu wao ndio waliowapiga Wareno na kuwaondoa.
Naam, asante. Naam.
Ikawa ile alaka kubwa iko baina ya Omani na Afrika Mashariki, au Afrika Mashariki yote kwa na mbali waliokuwa kabla kuja kabla ya hapo.
Naam, asante. Kabisa, kabisa, kabisa. Asante Sheikh Riadh, Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya na siha njema, na kwa mapenzi yake atukutanishe tena hapa wiki ijayo kwa ajili ya kuendelea na silsila yetu.
Amin. Inshallah, inshallah. Na mimi nakushukuru sana, asante sana. Inshallah tumeweza kuyaeleza kidogo ile tarikhi ya kabla ya hapo, ili tupate watu tupate kufahamu ilikwendaje Waomani wakaja huko Afrika Mashariki na utawala ukaendelea na kwa hivyo asante sana na kushukuru sana wewe vile vile na wasikilizaji, na inshallah tutafanikiwa siku za mbele kufahamu zaidi inshallah.
Naam. Naam. Asante.
Asante sana.
Shukran. Nawe pia mtazamaji wetu, kama unavyoona ndo kwanza tunavyosema kwamba ngoma hii ndio kwanza imeanza halindwa. Sisi Wapemba tunasema hii ni halindwa, maana ule mseo na kwanza ile dutu ya mwanzo mwanzo ile. Kwa hivyo hii ngoma kama ni ngoma ndio kwanza hatujafika pahala, ndio tumeanza halindwa, dutu ya mwanzo mwanzo kuita watu waje ngomani. Kwa hivyo wakusanye wenzako, sikiliza, fuatilia. Ikiwa hujafahamu kitu hapa, rudi kwenye silsila za nyuma, halafu kama una maswali, kama una maoni na mchango, tuletee hapa. Silsila ambayo itafuatia tutaanza kuangalia mguu wa mwanzo anatua Sayyid Said bin Sultani, mtawala ambaye amekuja kutawala Zanzibar na Oman kwa wakati mmoja, na kwa hivyo kuanza kujenga mjengeko wa awali wa kisiasa wa moja kwa moja wa Oman na Zanzibar na Afrika Mashariki, na ambao uliendelea kwa miaka mingi baadaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.